Hannah Benta, umechafua roho ya watu wengi, na mtu akikuona huku na rosary haizi dhania huanga unarambana kinembe. Nimeona mahali umenyonya sehemu terezi, nikajiuliza kai, huyu ni mwenye anajifanya Mkristo kai, kumbe hiyo ndio side hustle ya hawa ma celebrity. Kuna mtu maybe amekuja hapa hajajua nini imefanyika. Wacha ni kuerevushe, alafu mwishowe nitaweza kuwapatia link ya kuwatch hiyo video. Watu wangu wa power, kuna video ambazo zina trend pale Telegram na ni video za Hannah Benta, Captain Sammir, Ngiro Ntinyari na dem fulani anayejulikana kaa Nancy. Iko hivi, Captain Sammir alikuwa amesave video ya Hannah Benta ya kina Bansi wakinyongeshana online. Hiyo ndiyo kazi huanga wanafanya. Usione mtu akiwa milionea huku nje udhanie huu ni juu ya TikTok, tap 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 tap. Hawa tumejua ile kazi ingine wao huanga wanafanya, huanga wananyongeshana online. Hii ni information ambayo kila mtu ameona, everyone has seen it. Guy, hiyo video hata imenifanya nikasikia vibaya, nikajiuliza guy. So hii video ambao nataka kukuonyesha, mwenye ameleak ni sister ya Ngiro Ntinyari. Ilifanyika aje ili Ngiro akapata video za mademu wengine wakinyongeshana online? Imeendaje? So this is what happened. This is what happened. By the way, today it's on 20th March 2026, saa 8 na dakika 40. Leo ni Eid Mubarak, wanasema ni Jumaa Mubarak. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. So kama imekuwa time yako ya kwanza, make sure umesubscribe, umelike na umeshare hii video. Hii video sitaki ikuwe mrefu. Sitaki kuwachokesha. Now hapa ndipo information iko. Captain Sammir anafanya kazi huko Amerika. Captain Sammir kazi yake naturally inakuanga anakuja anadinya mademu wengi, anawarecord video, alafu anazichukua anaenda anaziweka kwa ile website huanga wanaweka video ngapi hizi chafu chafu, wanaziuza yani huko, alafu analipa hawa madem pesa kidogo kidogo kidogo, alafu hiyo ingine anajiwekea for the next project. Hiyo project ingine next atatafuta tu demu huku, angalia uko na sehemu telezi poa, okay, achukue kinywero ya huyo dem alafu anike pale kwa mtandao. So wengi wenu mnajiuliza, Hannah Benta si walikuwa na Captain Sammir kitambo wakaachana? Captain Sammir alidinya Hannah Benta, Hannah Benta akashika ball. Hii ball ndio ilikuja kupata haka katoto Hannah Benta ako nako. Hako katoto ni ka Captain Sammir. But walikosananga. Walikosananga during a whole scandal. Ilikuwa inaitwa the Kaswende scandal, kama mnaweza kumbuka. Kaswende scandal ilikuwa imeletwa pale kwa Obinna TV, ambapo Obinna aliweza kuhost dem ambaye aliweza kuchafua Wakenya wengi. Alafu huyo dem ni yeye alikuja kufichua that Hannah Benta washaikuwa kwenye timing wakiwa watatu. Hannah Benta, huyo dem na Captain Sammir washai la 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 pamoja. That is the hiyo kitu inanichafua, niko zile za like. So walidoze pamoja, wakadinyana pamoja. Hiyo ndio kwa kizungu mnaitanga 3 3. That is the thing. Wakati alikuja akasema hivyo, oh, we Hannah Benta, we ni mtu mbaya, ulifanya tu, we did this on a public platform. Kwanza tukapata kaswende because ulikuwa nayo. Wakenya walikuwa zile za like, wewe huyu unaekelea Hannah Benta. Hannah Benta hawezi kuwa kwa hizo tabia. Until now ndio Wakenya wanakuja kuona hizo video live live wakifanya hivi. Kwanza mwingine hata alikuwa sasa, unaona haga I'm so embarrassed. Woi, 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 hapana. Sasa mwingine alikuwa na finyulio hivi kwa haga. Alafu so my guys, hapana. Hey. Ai. Hiyo video imekuwa ikitrend kwa mtandao. Hey. Ni mbaya. Niseme tu ni mbaya. You know why? Because wewe ukiona video kaa hiyo kwa mtandao, hata wewe unajiuliza, guy, ni wanafanya hapo? Si papo pako na issue yenye walikuwa wanatoana kwa haga, alafu pale kwa ile wakalithos ilikuwa inafanyiwa hivi, karibu arushe mkono kama ule demu alirushanga mkono mzima. Hiyo video imenichafua mbaya sana. Na Hannah Benta anakuja anatuonyesha nilinunua TV mpya, TV kubwa hivi inatoshana sijui nini. Kumbe hii ndio biashara amekuwa akifanya. Anapata hela, anatuambia ni TikTok, mi natumiango Lion. Hii huanga inafanyika hivi. Lion inakuanga ya kuwapumbaza nyinyi wa Kenya, muone by huyu anakuanga kwa tap tap. Kumbe the actual business yenye anafanyanga sasa ni ya kutapiana, kutapiana. Kwanza yeye ni lele, yaani anafanya nini kwa madem, kwa madem. Hannah Benta. Na hiyo video hakuwa amenyoa huko kwenye mafudhes, juu mafudhes unaziona hapo kwa video, alafu unaona venye, Alafu kwanza kuna ingine sasa, hii ni mbaya. So weka unakula, weka chakula kando. Hii ndio imenifanya nikaboeka. Kuna dem hakuwa ameoga vizuri after kutoka choo. Sasa wakati amefanya nini, ilikuwa na manini na huko nyuma, na Hannah Benta akafanya hivi, alafu akaanza kulambana, sijui wakishikana huku kwa manjegi, wanarushana kwa kitanda. My guy, that particular video ni chafu venye hujaiona. Sasa tulieni, because issue kubwa haiko hapo. Ndio naambia tulieni boss, niwapatie information. Sister ya Ngiro Ntinyari, wakati so ilifanyika hivi, wacha tuende in details. Heli hii video ikuwe refu kidogo, lakini mjue ni yeye ilifanya hizi video zikasambazwa kwa mtandao. Ngiro majuzi wamekosana na Captain Sammir, na ukumbuke Ngiro alikuwa ametumiwa hizi video zote na Captain Sammir waki WhatsApp. Unajua ukiwa kwa WhatsApp video call, si una video call, all of a sudden una recording hiyo screen, si ndivyo? Alafu huyo mtu mnaongea na yeye kwa simu anaweza kuonyesha video mahali anaingia, ana screen record kabisa, si unaona? Hizo video alikuwa ametumia Ngiro. Captain Sammir ndiye msherati, amedinya hawa mademu wote alafu akawarecord. Si ako na hizo files kuanzia 2022. Nimeangalia hadi date kuanzia 2022 hadi saa hii 2026. Lakini hakuna video hata moja ya 2026 imeachiliwa. Zote nimeona zimefika 2025 because video ya mwisho ni ya Hannah Benta ambayo ni ya dakika 22. Ni mbaya. Unaona hadi mahali mademu wanaingia wakiwa ndeze, unaona wakiteremsha their clothes, alafu wanaingia wanaanza kujipeana hivi. Hata wewe ukijiangalia unaona oh. So hao walikuwa wanajua ni hii wanaenda, because hakuna venye unafanya hivi kaa unarekodiwa kaa movie. Kumbe ni because of nginyo nginyo, my guys. Ni mbaya, ni mbaya. When I tell you ni mbaya, wewe jua ni mbaya. So Ngiro wamekasirikiana na Hannah Benta majuzi, wanaambia yeye, we toka hapa, ulianika mtoto wangu, sijui wewe ukaweka picha. Yani wamekuwa wakivurutana, mchezo ambao sio safe, si ndivyo? Wakenya wakasema, wakachocha Hannah Benta, usiambiwe. Kwanza walikuwa wanamuita babe, ati babe, hey, don't worry, wasikushtue, don't do this.
Hannah Benta naye akaingia box ya hawa wahuni, na yeye akatofoka huko na mwili mzima, akasema wewe kwanza sijui unakaanga aje, wewe ni wewe ulinianikanga, sijui picha zangu nilisikianga wakati. Okay, tutulie. Ngiro Tinyari aliambianga Hannah Benta, nimeona kinembe yako. Wakati Hannah Benta alikuwa pale kwa labor ward, alikuwa anasema push, I push, I push. So Hannah Benta kuna video ati zilianikangwa akiwa kwa labor room. Alafu wakati alikuja kuuliza Captain Sammir, mbona unanifanyia hivi? Captain Sammir alimwambia we kufa, hata heri ungekufa ukizalisha. Wakenya ni nani? Wakaambia nani, enda kwa koti, koti itakusaidia hii kamambo, kimbia usaidike. Watu wangu, watu wangu, ni mbaya, ni mbaya. Mi nikikuja niwaambia ni mbaya, jueni ni mbaya. Sasa kuna information ambayo mnaihitaji sana this particular video, na huja join my Telegram channel, enda pale Telegram usearch Eve Media Kenya, alafu unitext hapo unataka that particular video, nitakutumia link ambayo itaweza kukufungulia hiyo video na itafuta. Lakini on Telegram usini text place ingine yote tafadhali. Lakini Telegram ukiingia usearch Eve Media Kenya channel, alafu uniulize mambo na hiyo video, I'll do that because ni video ambazo zimekuwa shared kwa group karibu zote kwa Telegram. Ikuwe Nairobi Gossip wamepost, Rich Kid Wizzy Photography amepost na zinginezo wamepost. So ni link bado nitakutumia na utawatch. Nimeona kuna watu wanaitisha pia pesa ili watch that particular video, but wengine iko tu free of charge. So ni connection tu watu wangu, ni connection umekosa if you do not yeah. Kizungu inaenda kunila hapana. Sasa iko hivi, Hannah Benta walifikaje kugombana na Ngiro Ntinyari? Because Ngiro alifanya harusi ya kanisa, alafu Ngiro alikuwa anataka kwenda USA, so alikuwa anatumia Captain Sammir waoane. Hizi ndizo zinaitangwa sham marriages, ukifuatilia sana zinaitangwa sham marriages. So tunaoana ili nikulete Amerika, nikikuleta Amerika alafu sena to divorce, wewe uendelee kuishi maisha yako Amerika na mimi niendelee kuishi maisha yako. By the way, that's a crime. Inaitangwa sham marriages. Hivyo ndivyo Wakenya wanazifanyanga kulingana na venye nimeambiwa. So Captain Sammir akasense all of a sudden na huyu dem anakaa kunitoka because ameanza kunithreaten, ako na evidence. Okay, Captain Sammir akasema okay, mi si tumeachana, hatuwezi endelea kukaa kwa marriage, but turudi nyuma, nini ilikuwa imefanya Captain Sammir waoane na Ngiro? Captain Sammir akiwa Amerika alikuwa anatumiwa mapicha na hizi manini za kwao, so walikuwa wanataka video mahali inaanzia kwa kanisa. Bado ni hizi video chafu wanauzanga. So anataka ate we were married on this particular day and we did it on this particular day. Hizo ndizo vitu wanafanyanga, alafu wanaziuza kwa zile website za kunyongeshana. Watu wangu, wazungu wanaziita OnlyFans, yani OF. OnlyFans ni mbaya. Yani kwa OnlyFans ni wewe tu unaweza watch those particular video. Only fans can watch. Ndio inaitangwa OnlyFans. So nataka mshike hii because ni jina tutakuwa tukitumia kwa muda mrefu, na mliniambia nikuwe nikiwaelimisha. Ukisikia huyo dem ako OnlyFans, huyo jamaa ako OnlyFans, inamaanisha ako na website yake ambapo huanga ananyongeshana, alafu hizo video ziko tu kwa hiyo website, lakini lazima ulipie hiyo website ili ukuwe fan wa huyu mtu.
Ndio wanaitanga OF. OF inamaanisha OnlyFans. Hapo tumeshikana. Sasa twende to the next scandal. Mahali hii scandal kubwa iliweza kufanyika. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Hii hata sijui nitetee celebrities nikiwa side gani. Ni mbaya msee. Mbaya. Hannah Benta, video zako ziko na Ngiro. Ngiro wakati ye amekosana na Captain Sammir, sister ya Ngiro anajulikana kama Kiki, akatokelezea in the scene, akakuja akaambia, wewe msichana, wacha kukua mpumbavu, unalia juu ya mwanaume, juu umeachwa na mwanaume, kuachana ni kitu ya kawaida. So usikuwe mtu wa kulialia ovyo ovyo, usikuwe hivyo hata kidogo jamani. Wakati ameambiwa hivi, anasikia, hasikii, hasikii la mwadhini wala la mteka maji, anasema ah, haiwezi fanyika. Ikafanyika hivi, sistake akamwambia, wewe hata umefikisha miaka 22 juzi na ushajiingiza mambo ya mapenzi mapenzi, unadanganywa na mwanaume atakupeleka Amerika alafu unaitikia, mbona uendelee kukaa hapa? Sasa mtu wetu hapa Ngiro Ntinyari amechanganyikiwa, sistake amekuja. Sistake akamwambia, mimi najua mimi hata naweza waanika, niko na videos. Sistake akajua, oh, okay, kuna videos. Alafu Ngiro ni ka famous huko TikTok, kako na 250,000 followers. Si unaona ni ka famous. Oh, sister akajua, oh, mimi nikishika hizi video na hawa watu wote wako na pesa, niseme nitauza hizo video, sinaweza pata pesa. Sister yake alikuwa anauza hizo video for 2000 euros. 2000 euros si pesa kidogo, it's a lot of money. In fact, wacha tuingie kwenye calculation. Tuingie kwenye calculation saa hii. Saa hii 2000 euros. Hiyo ni pesa mingi. Hebu tuone. Aha, wacha tufanye hesabu. 2000 euros ni 300,000 saa hii pesa ya Kenya. Na hivyo ndivyo aliuza. Sistake akamwambia, oh, sleep, sleep, sleep. Akaenda akachukua pombe akaletea Ngiro Ntinyari, kakalewa, kakaanza kupiga nduru, alafu kakazima. Akachukua simu ya sistake akajitumia zile video zote. Ndio unaona kwa hizo video zote Ngiro kako hapa chini kanaongea, Captain Sammir ako huko. Kuna mahali hata Captain Sammir anatoa msolomo in front of it. It was so bad. Ilikuwa mbaya hivyo. Sasa hapa ndipo issue iko, watu wangu. Ngiro wakati kali pombe iliisha kwa kichwa, kakaamuka. Sistake akakwambia, by the way niko na hizo videos na mkikosa kunitumia pesa, mimi nitapiga duru na nitaandika kwa mtandao. Kwa hizo videos kuna hadi mapicha chafu za nani? Za Ngiro. So huyu dem akaziuza kwa watu wa Telegram ambao tunaitanga bloggers, akina Edgar Obare, Nairobi Gossip, Lichwid Kizi, wakauziwa hizo video. Truth Watchdog amesema aliuziwa hizo video akasema sinunui. So huyu dem ametengeneza pesa. So wakati Ngiro alikuja akaambiwa, hey, sister yako ameuza hizo video na zimeanza kusambazwa kwa mtandao, ndipo mahali alichukua kahio. Sitaki kutaja hiyo jina ya kahio. Kahio ni ile ya gutema madharo ama gutema kitunguu. Kwa wenye hashikanishi ni ile ya ch, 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 ch. Sasa akachukua kahio akaanza kukimbisha, akakimbisha. Sasa ndio alikuwa anakimbisha sister yake, anamwambia we naweza godhesha sana, tumia jina godhesha juu siwezi sema the actual jina. So unajua we naweza godhesha. So kuna mahali hata kwa video watu wanauliza guy, si hawa watauragana, watauragana, yani huyu atauraga mwenzake because amebeba kahio.
Nataka muelewe kwa nini natumia Kikuyu kutaja uto tu majina. Because nikiisema hivi wazi kwa YouTube, watagoroka wanifanyie ile kitu, wanipige ngumi. Na sitaki hivyo. Nataka mfuate story. So, watu wangu, Wakenya walipoona hizo videos, wakaanza kuchafuka roho, wakajiuliza, "Guy, mbona ziko hivi? Kumbe Hannah Benta kanakuanga hivi, ni kamunyongi, kananyongeshananga, kanarambananga vinembe." Ni mbaya. Hamjui watu huku kwa social media venye wanakuanga. For sure, for sure. You trust people. Kumbe watu wako biashara 24/7. Hii ni mbaya. Ngiro Ntinyari akafikiwa na ripoti. Wakati amefikiwa na ripoti, ikabidi aende TikTok. Lakini akiwa TikTok, mwenye alimpigia simu ni Captain Sammir. Although wamekosana, Captain Sammir anamwambia, "Sister yako ametuanika. Ashapatiwa pesa akatuanika." So ikabidi hawa watu hata kama wamekosana, wakaitana ka mkutano. Captain Sammir, Hannah Benta, Ngiro, sasa wako hapa wanaulizana, "Nani amenianika? We, mbona umeachilia hizo video?" Sa ndipo haka Ngiro kanajaribu kusema, "Ni sistangu, ni sistangu alichukua hizo mavideo akanianika kwa mtandao. Aki ni mbaya." Jamani, hii inaitwa Kenya. Watu wako biashara left, right and center. Hannah Benta haamini ameanikwa kwa mtandao. Wacha niwaambie kitu. Hii ndio nafunga nayo. Ni mbaya sana kuona video zako zinaexposiwa na sister. Huo ni unyama, unyama. Tena, usirekodi video zako jamani, na usikubali urekodiwe because utakuja kuanikwa. Kitu ingine, hii lazima niseme. Tafadhali. Huanga tunapenda kujudge wenzetu as if hatujawahi kosea. Tunapenda sana. But wacha niwaambie, kila mtu huanga anajikuta, kila nyani na siku yake. Saa hii ni siku ya hizi nyani, yani manogo, nyani ni nogo. So ni siku ya hizi manogo. Wacha ifanyike venye itafanyika. Jina langu ni Tony, na hapa ni Eve Media Kenya, kituo nambari 1 kinachokuletea habari na story. Tupatane Telegram.